Mlango one by one. Nimekuja kwao na Queen Edwin. Queen Edwin, kuna video nakuja kwao kama Kasco Boy. Nimekuja hapa kuja kuwajulia hali jamani. Nagonga mimi. Nagonga mlango. Tagonga mlango. Hodi, tafunguliwa lazima tu. Hodi. Fungua.
Karibu.
Vipi? Mzima?
Nzima.
Vipi Edwin yupo?
Edwin?
Yupo. Nakuja kumtembelea, kuja kumcheki hapa. Yupo ndani huko.
Karibu.
Asante sana. Pa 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 ra ra ra. Pa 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 pa. Hodi hodi jamani. Queen Edwin, jamani, nimemkuta Queen Edwin yupo. Kwa bahati nzuri, kwa ishara ya Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tumshukuru Mungu jamani. Nimemkuta yupo. Naingia mimi. Fadhali nimemkuta Queen Edwin. Jamani, mimi nakwambia hivi, usione maisha mwenzako yanatafuta tafuta maisha, sisi tunatafuta maisha. Tunaishi kwa maisha, tunakula. Ndio kwa na Edwin hapa. Nimeingia mwake mimi. Na Edwin. Jamani, kwanza nimemkuta. Queen vipi?
Poa, karibu.
Jamani. Acha kwa nitoe vitu. Nimemkuta Queen Edwin. Nitulie.
Kaa karibu.
Mimi ni mshamba, nikae chini ama
Hamna, kaa kwenye kiti wa.
Jamani, mimi nimekuja hapa kumwangalia Queen Edwin. Kuja kumcheki maisha yake yako vipi, anavyo jiji, anavyokuwa, nani nguo zake za gharama kweli, nyumba yake na gharama. Ndio maana nimekuja na kweli nimemkuta ametulia. Wasanii wengine jaribuni kutafuta hela, sio msanii una maisha. Ndio maisha hawa. Uko Queen na maisha mazuri. Mambo vipi lakini? Ni kwema.
Fresh kaka.
Upo vizuri sana kwa siku hizi vipi na kwa jamaa uko kimya sana.
Na nipo bwana.
Upo kimya eh?
Hamna, sipo kia.
Umetulia tu eh? Hivi ni Kasco Boy kaja kukutembelea.
Karibu.
Vipi unajisikiaje leo?
Ni furaha tu kukuona.
Ni furaha sana.
Ndiyo.
Yaani inabidi uandae msosi ndugu yangu, nyumba ya mwenzako ndugu. Nyumba ya mwenzako inaandaliwa vizuri. Unaona kiti hichi kinachukua milioni 3. Na ila ni viti sijui kama ni vinne au sikosea. Ni milioni 3. Sikia baba. Kuna wasanii wengine hata viti hawana. Lazima wasanii wengine Mungu wengi follow. Follow sasa hivi ana viti kama hivi. Sikia. Wasanii wengine hawana. Sikia. Ndio maana nakwambia, ndio maana nimekuja kwa Edwin, kuja kumtembelea. Unasikia? Nje kujua je, maisha yake yako vipi? Kwa tupate maisha ya uhalisia na maisha ya uigizaji. Na maisha ndani ya muziki. Ona kiti. Shilingi ngapi hivi gharama yako?
Ni vya bei kubwa.
Bei kubwa. Sasa kachukua milioni ngapi?
Ni 2.5.
2.5.
Milioni 2.5.
Unasikia kwa ndugu yangu? Milioni 2.5. Hata management zingine kutoa milioni 2.5. Hata Mungu ashuke. Hata mimi ni wadhamini mimi kama Kasco Boy. Sikia bwana. Lazima niwadhamini. Sasa hivi wengine wana viti vya sijui vya 400,000, 450,000. Vitu kikalia hivi yote nashuka hivi. Hamna. Hivi umetulia na relax maisha. Sikia. Mtoto wako huyo eh? Toto jamani, toto Queen Edwin. Toto white white. Mtoto wa Queen Edwin. Mnamuona jamani mtoto wake huyo. Anang'aa mtoto. Mtoto mambo. Mambo. Wewe ongei. Dadake Anzu jambo. Dadake Anzu jambo, mtoto wa Queen.
Uende kule.
Jamani, leo nimefurahi sana kuja kumtembelea Queen. Kuja kumtembelea Queen wetu sasa hivi.
Karibu sana.
Unasikia? Anasema karibu. Nimekaribia jamani.
Asante.
Nimekaribia jamani. Nimekaribia. Anasema, okay, ukitaja Queen kambini, mtaje Uba, umtaje Udina. Kila sasa hivi Uba anaweza kuwa na maisha kama haya. Tuambiane kweli. Tuambiane kweli, Uba hawezi kuwa na maisha kama haya. Japokuwa ni mtu wa Turi Music. Lakini sasa hivi baba, Uba inabidi na wewe ujipange. Sasa hivi Follow anakulipa hela nyingi sana. Anakulipa 300,000 kwa mwezi Follow. Inabidi na wewe ujipange vizuri Uba. Sasa hivi unaona nyumba mwenzako. Nyumba mwenzako.
Mimi mwenyewe sina, mimi mwenyewe kama chawa sina. Sikia baba, ni gharama. Sisi kitu cha mwenzako hapa. Eh? Usione kineleleo juu kinaundwa. Unasikia ndugu yangu? Si tupo kwa sababu ya kazi. Unasikia? Ndio maana nilikuja kumtembelea. Unasikia?
Aonyesha mkate.
Eh? Jamani. Vipi? Vipi sani vipi hamna kama chochote humu sani? Hamna chochote humu.
Bado tunapika bana.
Unapika pika. Nani anapika? Wewe ndio siwezi jua kupika. Nani anapika?
Wifi yangu.
Ah, jamani. Jamani, inabidi kwanza nini nipate kwanza hewa. Nipate kwanza hewa. Ah. Switi. Inachomeka hivi chop. Nitachomeka huko hivyo. Utapata nini? Napata hewa. Nyumba mwenzako ndugu, isifie nyumba mwenzako. Kama na nyumba tulia, sisi tukupe maisha. Tena enjoy maisha baba. Acha napumzika eh. Nitaniamsha baadaye. Nyumba mwenzako. Ile chukua 200,000. Ule uvute upepo tu, ongezi chochote, lakini unavuta upepo. Nachukua laki hizi, 200,000. Nyo, kama hivyo una baa ni mziki tu, watu wanapata mziki.
Mziki wa ndani.
Mziki wa ndani.
Ndio.
Sio eti ni baa maana au izaje.
Amna.
Jua vile wewe umefungua baa bwana.
Amna shuka bana.
Hii TV vipi inachukua laki ngapi?
Mwenyewe si unajua bei zake.
Mimi sijui bei kama mimi sina TV. Acha nitulie chini jamani. Nimechoka. Jamani kwanza mnipe pole, nimetoka mbali. Kuja kumtembelea Queen Edwin. Nipo kwao. Nipo kwake, ametulia, yana njaa. Eh? Ana njaa. Unasikia? Nikuja ana njaa. Hivi kwa una njaa kweli?
Amna, nimeshiba.
Unashiba.
Mm.
Hivi unaweza kuweka mfanyakazi au anateki uwezo upo?
Nadeki mwenyewe. Uwezo upo lakini nadeki mwenyewe.
Tuseme kwanza. Lakini uwezo upo.
Eh.
Hivi simu yako hiyo toka kwa simu yako. Simu aina gani?
Samsung.
Samsung.
Mm.
Jamani, mimi natoa. Kwa mimi ni kelele. Kama nitoe. Jamani makao nitakufa
Hai. Acha kutoa.
eh. Samsung eh. Bwana, kule ana Samsung baba. Samsung eh. Samsung mobile. Yangu. Nunua simu. Sio na simu kama sisi kama machao. Nunua simu. Ndori usio simu hizi. Nunua simu kama hii. Simu yenyewe unaweka bando shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku. Naweka hata 10,000 kwa siku.
10,000 kwa siku. Sasa 10,000 kwa siku, wengine kwa wiki ndio wanaendelea wake zao.
Mm.
Hata mwenzako kwa siku ndio anaweka bando. Sasa kwa kula unakula shilingi ngapi?
Kula. Nikadiri na watu hata nani tunaweza tukakula hata 50,000 kwa siku. Eh.
Sasa ningeomba kidogo maji kidogo ya glasi kidogo ni ninywe kidogo, tunajua sisi. Sasa tutumie kidogo. Jamani. Mtoto wa Queen. Mtoto wa Queen vipi? Mtoto wa Queen Edwin. Mambo?
Ni
Poa. Unatulia tulia. Jamani nasubiria maji kwanza, maji ya baridi.
mtoto wa Queen.
Sio maji ya joto, maji ya baridi. Anaenda kutoka kwenye fridge. Kwenye fridge. Sikia? Nyumba mwenzako ina fridge. Na fridge ni gharama baba, umeme huo. Umeme huo. Amekuja, imekuja. Amenipigia magoti, anajua mimi ni chawa follow. Kama niheshimu. Nakunywa eh. Nakunywa hii.
Eh.
Kofi mimi kaza kuangusha kofi tena, yani nani ni mayai. Glasi shilingi ngapi? Nasikia. Glasi sio vikombe mpanya ikifika inakula kula nini? Na sisi wanatumia glass tena maji ya baridi. Unaweza kuchukua kwenye friji.
Mm.
Friji.
Mm.
Hiyo friji yako ununua shilingi ngapi?
Mm. Eh, ni hatari kweli.
Ni gharama kubwa.
Mm.
Nasikia wenzetu huko wana friji. Wewe ukinunua friji baba ni mali ya kuoa mwanamke. Friji wala friji. Unaweza kuoa Warundi wawili kule. Eh? Friji. Sasa mwenzako anamiliki ndani. Anachati sana anaweka miguu kwenye meza. Dharau. Dharau hizi. Anaweka miguu kwenye meza hivi. Ana enjoy life. Ana shida na njaa. Jamani, tusemeje? Ndio maana sisi nasikia msanii anapokosea tunamshauri moja kwa moja. Nasikia wasanii wenzangu. Mimi sio msanii. Wasanii wenzetu. Muige Queen Edwin. Ndio maana nimeamka asubuhi nikaota nikasema hapana.
Nije kumtembelea. Je, kweli haya maisha alionayo ya kiki, sijui atampatia mke wa moja, sijui laki 6, laki ngapi. Ni uongo kweli? Ana maisha kama yale, nifike kwao. Na ndio maana nimeingia moja kwa moja. Sitaki kudanganywa. Na maisha usiishi kwa kudanganywa, iishi kwa kuona kitu. Kwa kuona kitu na kuambiwa. Sio kuambiwa fulani na hivi, ingia wako uone. Na kweli nimeamini. Huyu hata milioni 2 anaweza kanipa. Kwa maana tayari mwaka ishapaona. Nimepaona. Nasikia bana. Kwanza nitalala hapa hadi asubuhi. Nataka kuja kuniamsha. Mimi na tunagombana. Napumzika zangu. Sitaki kelele. Kwa maana kwangu nina vitu vya ndani kule. Vya mbao mbao kule. Kuni zikikosa na kata na waka kuni. Maisha yanaenda. Kwa hiyo mimi natarudi.
Asante.
Nishukuru kuja kuona nyumbani. Japokuwa sijatumia msosi bado unaandaliwa, lakini tutaonana.
Karibu tena.
Tutaonana. Ndio maana bani huyu ndio Queen Edwin. Ngengeleche ngengeleche ini uwiwani uniyobe. Nyumbani mbaga ndio huyu. Nasikia mimi hapa si edit, no edit. No straight, no edit. Hapa hakuna kukopi na kupaste, hamna. Hapa tunafanya mambo yaliyo sahihi. Nasikia nipo kwa dini, mimi natoka zangu na ndani yangu nyumbani. Je, nijue kweli maisha alionayo kwenye kiki ya muziki ni kweli anayoyaishi na ni kweli nimekubali. Mimi enda zangu. Nibebe hii jamani, niache.
Hamna acha.
Niache. Rafiki ni yangu jamani. Akia si maskini hatuna si watu lakini. Jamani. Ah. Jamani nimeacha. Najua tamaa ndio hiyo. Kwa sababu utanipatia hata mmoja nipeleke.
Ame.
Mimi nenda zangu, naona ameitiwa zake, mimi nenda zangu nyumbani. Kwa tutazidi kuonana. Mungu akubariki. Mungu ambariki, afanye kazi yake vizuri na itakuwa vizuri. Bye bye.